Dada, yule si Nganola yule?
Eh, ni yeye Nganola. Wewe umemwona nani?
Hadi yule.
Ah. Kwani wa kike yule? Ashura yule au Mariam? Si wa kiume?
Dada, mume wa rafiki yangu kabisa yule Nganola.
Kumbe ni mume wa rafiki yako. Mimi nilidhani mume wa ndugu yako. Ni mume wa rafiki yako ndio Nganola, ametoka humu ndani. Na usichokijua, Nganola ni shababi. Ananihimili mimi. Pumzi yake na yangu zinaendana. Na kwenye mchezo wa pesa pia hana ubabaifu. Vipi nikuunganishie?
Sasa ningekuwa na utaka huo mpango singekuwa nishamchukua.
Ah. Kumbe na mbinu pia za kumtaka mtu kumchukua unazo. Ila mimi tu ndo nanigizia maisha. Na usichokijua sasa. Kuanzia sasa nataka utoke na Kufinya, utoke na huyu Nganola na Seba pia. Yaani yoyote yule atakaye kuangalia na wewe umwangalie kwa jicho la ndani zaidi ili avutiwe na wewe. Hebu nipe mfuko mimi nikapike ulichonunua. Unajua shughuli niliyotoka kuifanya humu ndani wewe.
Malaya, mke malaya, mke malaya.
Kama hivi shoga yangu, hapa ndo nyumbani kwangu, ndo makazi mapya shoga yangu.
Aya, asante, nimepaona na ni pazuri pia.
Sio tena ukinitaka tena unakuja kule mtaa wa 10. Aka. Sasa hivi niko makazi yametulia, makazi yamepoa kama mwenyewe.
Sawa, sema nini udugu? Kile chumba cha mwisho kule. Mbona kama kina mtu?
Nasikia kule yupo mtu ndio. Ila mitoka nimefika kwenye nyumba hii sije kumuona hata siku hii moja.
Sasa udugu wangu, kwenye yale mambo yako ya shibeli shibeli na kutisha kuwa na mtu kama vile patanoga kweli hapa.
Ai. Sasa yule mtu mwenyewe nitie jasho. Toka nimefika leo sijui na siku ngapi na sijamuona. Haya, ndo hayo mambo yangu sinafanya tu kwa uhuru. Alafu hapa hamna majirani, yani kumepoa, nyumba iko ndo hiyo tu. Na huku, na huku, na huku.
Haya bwana. Bwana shoga.
Ah, Sameji,
Niambie shemu wangu.
habari za leo?
Kwema tu, sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu. Karibu.
Asante.
Za nje tupo huku kwenye makazi mapya huku bwana.
Nimekuja kuona bwana mji mpya.
Yaani unajua kwamba kule tumetoka kwa sababu mwenye nyumba yule ndiye alikuwa mkorofi kweli yani. Sasa ukaona sasa sisi mambi haya na ukorofi wengine hatuwezi. Bora tutondoke twende hivi kidogo.
Haya shemu, vizuri amani.
Sasa nka wangu nangu nahenda kukazi baadaye basi.
Abe mwangu. Haya poa babangu, nenda salama, urudi salama.
Ah, Sameji, baadaye tutaonana.
Haya bwana, si tupo. Haya. Kumbe itaila lako lilikuwepo.
Alikuwepo ndani hapo na wewe.
Mtoto mbaya wewe. Hajasikia kweli?
Ai dada. Hapa mpaka chumbani ndani huko na mlango ulifungwa. Hajasikia chochote, hata usiwe na wasiwasi.
Asiku akija kujua Makonde.
We, naona ishingo yangu ataikata hivi ataining'iniza.
Bora akate yako, yangu haiache. Bado nina mambo mengi sijafanya.
Hamna bwana, lakini hawezi kufanya chochote. Mtu mwenyewe yuko hapa. Aongei ya full kuti katulia.
Huyu ndo mke wangu.
Nganola, hivyo tabia yako utaiacha lini? Unamuumiza sana rafiki yangu. Unajua rafiki yangu anakupenda sana. Umemwahidi utamuoa na unaishi naye. Juzi nimekuta kwa dada yangu, umeniapproach mimi. Hivi huoni kabisa unavyojitengenezea mazingira ambayo sio mazuri? Rafiki yangu atamaindi, anakupenda sana.
Shishi, labda nikwambie ukweli, anavyoumia rafiki yako tofauti na anavyoumia mimi. Mimi nimezidi kuumia zaidi kwa ajili yako. Sasa sijui nani zaidi kati ya rafiki yako au mimi ninavyoumia mimi, nani ambaye anamzungumzia? Mimi ndo najisikia maumivu. Mtoto mzuri sana, umependeza, mzuri ambaye nimekukubali na kupenda. Unashindwa kupendeka kwa nini?
Nganola, unachoongea ukijui. Yaani mimi nitembee na wewe wakati najua kabisa wewe ni mchumba wa rafiki yangu. Nishakwambia siwezi kufanya huo upuuzi. Nganola, badilika. Unaumiza sana hisia za rafiki yangu. Na mimi siwezi kuona unaumiza hisia za rafiki yangu nikakukalia kimya.
Shishi, mimi najua labda ulichonitia hapa, labda ombi langu la juzi lile, labda ushalifikiria nikuja kupa jibu langu. Kumbe unaniambia masuala kama haya. Shishi, labda niombe jibu mwingine. Wewe nenda, endelea kunifikiria fikiria, utapopata jibu sahihi nitafute muda wote. Sawa?
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, umalaya paka anakera.
Oya. Njoo basi.
Mwenye shida mfate mganga, njoo wewe.
Changamka mke wangu. Njoo.
Malaya wangu malaya, malaya mke malaya.
Mbona kama alikuwa anakuita wewe yule?
Amna, wapi mwanamke kama huyo anakuhitaji? Wewe mwanamke unamuona utafikiria amebinuka sarakasi anatembelea mikono. Mimi wa kazi gani? Ah, mke wangu leo umependeza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ulikuwa unaongea na mimi akajua unaongea na yeye au?
Kwa sababu ujue mimi nilivyokuwa nimetoka huku wakati nakunja hapo nilikuona wewe uko nyuma. Sasa nilipofika hapa nikaamua mimi nikusubiria. Kwa sasa nilivyokuona hapo unaona kama unachelewa, ndio maana nikawa nimepandisha sauti kukuita. Sasa nashangaa kukuita wewe eti naye kasimama pale. Sasa mimi mwanamke kama yule wa kazi gani?
Sema we mambo yako.
Mtoto.
Nakujua vizuri tu lakini.
Kanyaka mneso kamelewa, kanayumba yumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa.
Mambo dada.
Poa vipi?
Safi. Vipi, uko poa?
Ah, niko poa, niko lele lele, yani niko live kama unavyoniona.
Dada wewe nzuri. Na mweupe. Yaani mimi toka nilipokuona moyo wangu umefanya.
Baba, taratibu yo papa usije ukapasuka huo moyo. Tayari nishakuelewa unahitaji nini. Ehe, ila tu cha msingi hapa ni kuzingatia pesa ipo.
Hela. Hela ipo.
Una hela una change?
Mna mihela nazo nimetoka kuuza korosho kwetu huko Mtwara Masasi huko.
Ah.
Yaani hapa hela nazo topu zimejaa zipo kwa. Hapa wewe tu.
Basi sawa, haina shida, tusije tukajaza nzi hapa wengi, saa hizi ni mapema. Kama vipi twende sehemu chapo hapa tukamalizane.
Tulisema mita hii hapa hii mimi mgeni mgeni sipajui hapa.
Wewe si mgeni?
Mimi mgeni.
Umekutana na mwenyeji. Tena fundi, tena fundi haswa. Twende nikuelekeze. Wala hata usipate shida.
Nakubali mapema leo kufaidi leo.
Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu.
Wa vipi baba? Tia nzito basi. Vipi?
Ah, shwari.
Kama kawaida.
Nyama.
Mbona umepoa yake?
Njaa, alafu ndazingua.
Nilijua tu. Mjinga wewe ujala.
Jala.
Sasa sikia. Leo mimi bwana nimenoga. Chukua kichuma hiki. Shika basi. Sasa sikia. Chukua samaki mkubwa, chukua mchele kilo 1 sinatutosha.
Huo mpaka kesho huo.
Nilijua tu unapenda vipolo wewe mjinga. Afu nyingine itakobaki kunywa juisi mwanangu.
Ah, nachukua baridi, akajua.
Ah, niletee sasa na mimi.
Ah, nayo juisi. Ah, imeisha hiyo baba.
Au vipi? Ah, vita huku sasa mwanangu, huku ndo unawahi.
Mimi nimezoea huku bwana. Ah.
Huku kwepesi babu. Ah. Jamani.
Nimegundua. Shika.
Sasa mwanangu siende.
Shika. Oya, shika lako. Unaingiza kwenye mtego hapa. Mtego nimeunasua. Hapa sing'oki. Kisiki. Yaani bora nishinde njaa. Hapa mimi sio panga wiki zangu ndani. Hapa unazingua wewe.
Sasa nisikilize mtoto mzuri. Unajua jamaa anazingua ujue.
Afu wewe. Hivi unanifikiri mimi mtoto mtoto eh? Unaona biashara yangu mimi yani ya kitotototo? Sikiliza. Tutaonana.
Sasa una paniki nini bwana? Mimi sikutarajia bwana atokee haya. Ah. Nakuwa mwepesi kupaniki bwana kaa nini?
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu.
Sasa bwana wewe. Nilipi hama jini mia mia hapa sasa hivi.
Kweli naikala hapa.
Habari shemeji?
Salama shemeji, mambo?
Fresh kwema?
Karibu kwetu makazi mapya.
Haya bwana, atakaribia.
Haya, sasa mbona mpo mbali huko?
Huyu bwana nimekutana naye akaniambia bwana kukule nimehama hivi twende tukapachungulie nyumbani, lakini tukitoka hapa tunaenda kwenye mahangaiko yetu. Inshallah atakuja siku nyingine bwana.
Haya, poa, haina shida, karibu.
Sasa nka wangu nangu nikaja kumuonesa tu pano kwa sisi tunahenda kukazi baadaye basi.
Haya, poa, haina shida mume wangu, kazi njema.
Haya.
Haya, poa.
Ondoke.
Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya,
Yaani nishakwambia ni niko serious. Na siwezi kukuongopea. Haya mengine mtani mtani usiyafuatishe.
Lakini Nganola, mimi sitaki mwanaume wa kuhangaika, mara leo huyu, mara leo huyu, leo mwanamke yule. Alafu hapa mtaani Nganola ana sifa chafu sana. Sijui kama ni za ukweli au za uongo.
Ah, hiyo basi kwa hiyo sikia, hiyo kwenye skendo achana na hizo habari. Masizi ya ukweli. Yaani kwa kama nilivyokuambia maneno kwamba ya uzushi tu mtaani. Haipo serious. Kwa hiyo cha msingi hapo na ndio nimekufuata mimi hapa. Na ndio hata kwenye maoni kwenye wazo yangu nikasema tu nikisema nikae na wewe tukae chini tuzungumza, yetu sisi tutayafanya. Mimi napaswa kusema mke wangu.
Sawa, ila mimi itabidi nichunguze kwanza. Unipe muda nichunguze, nitajua kama ni ukweli au uongo.
Wala haina wasiwasi. Kwa hiyo iko sawa. Wala usiwaze kwa hivyo.
Hivi wewe Nganola, yaani umenitumia mimi SMS nije kwako, nimekuja hadi kwako, alafu haupo na kukuta umekaa tu hapa na huyu kipipa. Kwanza huyu nani yako? Unanipotezea mimi muda. Nganola, unajua kabisa mimi naenda na muda. Na kingine nikishaona tu simu yako, najua hii ni pesa. Kwa nini unataka kuniharibia ratiba zangu?
Unasikia, subiri kwanza bwana kwa bwana.
Na kwa hivyo vipi? Kwanza nyanyuka tukatachuane. Usinichanganye mimi. Nyanyuka! Nyanyuka tondoke wewe.
Subiri.
Usinitondoke huku.
malaya wangu malaya. Malaya, mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu.
Nilitaka kusahau kuambia, unajua. Jana si ndo nikutana na Nganola? Akaanza kunitongoza. Mara oh, nitakuoa, nataka nifunge ndoa na wewe. Punde si punde alipotokea ule ukwaju, kaanza kumzoa, wacha aanze kumgombeza, kamtukana na kumzoa, kamkuja. Hivi Kwaju anajiuza eh?
Huyo Kwaju nikikwambia, kuna siku nilikutana naye njiani shoga yangu. Akaanza kunishobokea, mimi siwezi kufi, mimi siwezi kufinya. Nilimkunjia, nikampandisha, nikamshusha, sikutaka hata shobo naye. Na alafu nasikia anamtaka mume wangu kimapenzi. Siku nikija kugundua atanitambua. Yaani nitapambana naye.
Ipo siku atambeba. Kwa hiyo show niliona jana, yani ule yuko kimauzo. Anajiuza kabisa wazi. Tena anamwambia, jana ulinipigia simu, ulinipangia kidau, nimekuja nyumbani sijakukuta, kamzoa. Wakaondoka hao.
Yaani nakwambiaje, huo malaya wao waufanye huko, lakini sio kwa mume wangu mimi. Kufi wa kwangu mimi peke yangu. Sitaki kabisa mazoea na mume wangu. Kufinya wa kwangu mimi peke yangu. Siibiwi kirahisi rahisi wewe. Yaani siku yule binti yule namtamani. Hey, yaani bora iwe hivi hivi. Aombe Mungu huyo ambaye halomfikishia umbea kanidanganya. Kama kathibitisha ni ya kweli nikaja kugundua, atanitambua, nitapambana naye.
Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya, mke malaya, mke malaya.
Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu. Kanya kamneso kamelewa, kana yumba yumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa, alichukulia poa kaona barede, alichofanyiwa kwa
Ah, nini hapa?
Hapa.
Sawa hapa nje pamefanya nini? Eh? Wewe.
Si hapa wewe upaone.
Si hapa ndiyo hapa kuna nini? Mbona sioni kitu sasa?
Hapa.
Kwani wewe chizi wewe? Eh? Umechanganyikiwa? Yaani wewe umenitoa nangu kule naenda na mambo yangu, unanileta huku kuja kunonesa ukuta huu. Jinga kweli wewe. Sasa siku lingine ukirudi tena na kukanyaga makofi lofa wewe.
Wanaume wengi wanakuwa sana waongo. Leo umeniambia hivi, kesho utaniambia hivi. Na ukutana mtu mwingine pia utamwambia kitu kingine pia zaidi ya hiko ulichoniambia mimi. Mimi sipendagi uongo sana.
Yaani sikia sasa. Katika wanaume ambao sio waongo, wa kwanza mimi. Mimi sio muongo kabisa hata kidogo. Kwanza nikudanganya mtoto mzuri kama wewe ili nipate faida gani? Kipi nikipate? Kwa mimi nachokwambia ni jambo ambalo liko serious. Mimi nakupenda na kuhitaji, nataka niishi na wewe. Sawa. Kwa kuhusu sijui kukudanganya. Sikilize sasa. Kwa kama mimi
Ete ulifikiria utanikimbia, si ndio? Toka lini sasa mchanga ukabadilishwa makazi?
ushachangamka.
Sikiza nikwambie. Baba, hii ngoma ya kikubwa. Yaani inakesha. Hey, ulifikiri mimi sitakupata, si ndio? Naomba changu. Naomba hela yangu.
Sasa unaombaje hela wakati siku yenyewe hatujafanya chochote bwana?
Kwa hiyo unataka wanawake alafu pesa una. Na ule muda wangu uliopoteza.
Hii muda ndo niulipie.
Kwa hiyo unataka nini? Haya. Fanya unachokitaka. Fanya unachokitaka. Fanya unachokitaka. Sikiza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo, umesikia eh? Naomba hela yangu. Sasa kama unataka zaliliko, leo ndo liangalie.
Sasa dada, mimi sina hela.
Una hela? Unacheza kweli. Una pesa. Yaani mwanaume mzima kamsimamisha mwanamke hapa na hela hana. Wewe mbona mimi?
Sasa dada, mbona wewe sura yako haiendani na matendo yako?
Matendo sio roho. Pumbavu.
Sikia simu hiyo.
Uliamua kunidanganya.
Bwana wewe, yule pale alikuwa ananidai tu, hata hakuna chochote. Alikuwa ananidai tu.
Sasa hapo ulipo una kitu gani ulichokuwa nacho?
malaya wangu malaya.
Hivi wewe Kufinya, siku ile nakuita unajifanya kama unijui.
Siku gani na wapi?
Jamani. Hivi unataka kuniambia kwamba nyie mko wawili? Ina maana wewe una pacha wako.
Kiuhalisia mimi hapa nipo peke yangu, labda nikwambie. Lakini kwa sababu Mungu katuumba wawili wawili, kuna uwezekano wewe utakuwa umenifananisha na mtu mwingine.
Ebu bwana. Mimi siwezi kukufanisha wewe Kufinya. Kufinya, nimekutana na wewe pale. Umenipita hapa. Kisa ulikuwa na kile kimwanamke. Nimeita mimi, nimeita we. Kwa karibu nikauke.
Lidada hilo wapi? Eti tipwa tipwa. Na lini jamani? Mimi wewe nimesha kujua, umejua mimi mzee wa kuichapa, tumekutana hapa tukapata tukaichape na wewe mambo yako mengi. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unatafutia sababu ya mimi kunikwepa. Usinisingizie. Wewe fanya mazingira kama vipi mwanangu, twende nikanyoshe goti.
Makubwa. Kweli inawezekana labda nilikufananisha sio wewe.
Sasa kiuhalisia ipo vipi? Unanielewa? Wewe kama vipi wewe twende tu kanipe mzigo mimi nile vyangu mambo yaishe. Lakini sio unaniletea nanili.
Nyie vijana.
Hivyo.
Nyie vijana.
Dada watu sita.
Jamani. Hawa wameogopa hichi kijuba. He? Jamani. Kufinya naye ameondoka. Hivi kweli mimi na mkosi gani jamani? Hawa nao wamenikimbia. Kufinya naye ameondoka. Kwani nimekutana na gundu gani mimi jamani safari hii? Au lilizeni hilo naye mara ya mwisho linipa gundu. He! Itabidi niende kwa babu nikaoge. Hii sio sawa hii.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu.